Nyalusi, naongea kutoka Copenhagen, Denmark. Nimekutana na ndugu yangu maana nikisema ndugu African wote sisi ni ndugu. Kwa mkutana na ndugu yangu hapa, alikuwa anapenda kuongea kidogo. Kabla sijawamalizia au sijawaongea anachotaka kuongea, atajitambulisha mwenyewe ye ni nani, afu tumsikilize anataka kuongea nini na anataka kuambia nini Watanzania. Karibu sana.
Asante sana. Mimi ni Gaston Ngabo, natokea Burundi. Tulikuwa tunataka tuongee na huyu dada yangu wa kwenye East African Community kuhusu mambo ya jinsi tunaona nchi ya Tanzania jinsi inahukumiwa na Rais Magufuli.
Ehe. Alikuwa anapenda kama mnavyomsikia, alikuwa anapenda sana kuongelea kuhusu kazi anazozifanya Rais Magufuli. Kitu gani ambacho alikuwa unapenda, kitu gani ambacho umekiona Rais Magufuli ambacho mpaka umeniambia kwamba ni katika rais ambaye unamkubali vizuri? Kitu gani ambacho unaweza kuelezea Watanzania?
Kitu ndaweza kuelezea Watanzania ni kwa kuwa Rais Magufuli akishika hatua, anashika hatua publicly, watu wote wanaona, anachukua hatua, anatafuta solution kwenye watu wote wanasikia, na pale pale anapata jibu la problem ikiwa pale.
Sawa. Hicho ndio kitu ambacho kimemvutia sana ndugu yangu huyu kutoka Burundi, kwamba anasema kwamba Rais Magufuli ni mtu ambaye ana take action in the sports. Kitu kikitokea hapo kwa hapo anasema kwa kweli ndio kinachomfurahisha. Je, una kitu chochote ambacho cha zaidi unaweza ukasema cha mwisho kuhusu Rais Magufuli?
Rais Magufuli nampenda sana kwa sababu ukiona jinsi anatusaidia kwa kusema wakimbizi wetu Warundi warudi Burundi, kwa sababu Burundi kuna amani mpaka hivi, na yeye mwenyewe anajua ni anaona kama kwenye nchi kuna amani. Anatusaidia sana kwa kusema watu wetu wakuje nchini mwetu wasaidie kwenye maendeleo. Ni ile nampendea na mimi.
Okay, asante sana. Nyinyi wenyewe mmesikia mazuri ambayo ameongea kuhusu Rais Magufuli kama alivyoongelea. Kwa hiyo Watanzania, nachotaka tu kuambia kwamba Rais Magufuli ni hero. Rais Magufuli watu wengi wanamsifia kwa kazi nzuri ambazo anazofanya kama alivyoongea nani ndugu yangu hapa. Naomba uniambie jina lako tena.
Gaston Ngabo.
Anaitwa Gaston Gabo kutoka Burundi, na mimi kama alivyokuwa nimetambulisha ni Ange Nyalusi kutoka Copenhagen. Asanteni sana Watanzania. Rais Magufuli, unaweza kusema Rais Magufuli oye?
Rais Magufuli nguvu!
Nguvu, Rais Magufuli oye!
Rais Magufuli oye!
Thank you so much, my dear. Thank you. Asante sana.
Okay.